Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Mzee Mtitu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Na mimi nitakukumbusha hilo ulilosema asalamu alaikum. Kumbe na wewe umekumbuka leo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri mzee wangu.
Salama tu.
Mambo yanakwenda vizuri?
Alhamdulillah.
Bana, leo kwa mara ya kwanza nimeona wanayanga wakiwa wengi zaidi stesheni kuliko vile ambavyo huwa nikifika hapa na kuta wana Simba kuliko wanayanga. Najiuliza leo wamefuata nini kwenye kijiwe cha ndugu yangu Mzee Mtitu?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kulitambua hilo. Lakini kijiwe hichi sio cha Mzee Mtitu. Kijiwe hichi cha Simba na Yanga. Sote kwa pamoja. Ukija hapa unatukuta sote. Isipokuwa wenzetu mara nyingi wanaona sisi tunawaita nyinyi.
Oho, tena
Hizo kauli zinatoka sana kwa wana Yanga kwamba nyinyi mnawaita waandishi wa habari, mnaziita blogo zije zizungumze, mnajipendekeza. Kumbe nyinyi mlikuwa mnakuja kupata vitu baada ya kutoka kwa wana Simba, baada ya Simba kuwa imecheza na imefanya vizuri.
sahihi
Sasa wao wenzetu walikuwa hawajui hilo. Wao akili yao kwamba Simba hapa tunawaita watu waje tuzungumze nao. Wapo jamaa wengi kule. Lakini leo umepata bahati
sana kubwa.
kwenda kuanzia kule na hawakukufukuza. Lakini walikuwa wanafukuza watu kule. Si umeelewa? Leo mmepata bahati msioitegemea, mmekuja hapa mapema saa 1 na mmeanzia kule kwao, wamewapokea na mmejadiliana vizuri kabisa. Sasa hii ndio michezo ilivyo. Lakini sababu wewe hujui. Niulize sababu sasa.
Mzee Mtitu, nadhani sababu ni nini mpaka mimi nimekaribishwa vizuri hali ya kuwa watu huwa wanakimbizwa kule?
Leo sababu ya nyinyi kukaribishwa vizuri kwa mara ya kwanza, vijana walio pale pamoja na wazee hawajapatapo kuona Young Africa toka ilipoanzishwa kuingia hatua ya robo finali. Ile mwaka robo iliyokuwa inaambiwa Simba mwaka robo, sasa wao wameishangilia na wengine mpaka wamezimia viongozi wao. Mwaka robo hiyo
Ambao Simba Sports alikuwa anaambiwa kila mwaka robo, kila mwaka, hatimaye mkawa mwaka robo.
mpaka tukaitwa mwaka robo. Sasa wao mwaka robo, tena robo yenyewe haiwezi kupika hata ugali ukipewa robo hiyo. Lakini sisi tuna robo 4.
Hiyo kilo moja sasa
Kilo moja hiyo.
ya Simba Sports.
Yes. Sasa leo wamekuja wanafurahia robo. Yaani hiyo robo hiyo. Na nadhani katika kuwahoji kwako kule waishakwambia kwamba wao ndio mabingwa wa kombe la Afrika.
Hilo dhahiri shaili.
Wamekuzungumza eh? Kwa hiyo mwaka robo ishasahaulika, nusu hakuna hapo, wao ndio mabingwa.
Young Africans wanasema wao ndo watakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa barani Afrika kwenye nchi hii ya Tanzania.
Na ndio timu ya kwanza kuingia robo finali ya klabu bingwa Afrika nchi hii. Wewe unaonaje?
Kwani wao wanasemaje?
Wewe unavyoona unaonaje? Wao wanasema kwamba ndio timu ya kwanza kuchukua ubingwa wa Afrika nchi hii. Na wao ndio timu ya kwanza kuingia hatua ya robo finali klabu bingwa Afrika. Wao ndio timu ya kwanza. Wewe unaona kwamba toka juzi mpaka leo kuna klabu gani inaonekana kwamba imeingia robo finali?
Kumbe basi wana haki ya kusherehekea hiki walichokipata.
Wanayo. Kwani mimi nimewakatalia? Tena nimekwenda kuwapongeza pale.
Nimewaambia kwa uzazi huu mlionao nyinyi wa miaka 45 kushuka, mmepata bahati ya kuona hatua mbalimbali kwenye klabu yenu, kuona kucheza fainali ya shirikisho, mmepata kuona kuingia hatua ya makundi, mmepata kuona kuingia hatua ya robo fainali kwenye klabu yenu. Kwa hiyo hongereni. Sasa hapo hapo nikapewa neno lingine, nikaambiwa na si hivyo tu, sisi ndio tutakaochukua kwa mara ya kwanza kombe. Nikamwambia sasa hiyo siwezi kuwapongeza,
Bado hamjafikia hatua hii.
bado hamjafika kuchukua hilo kombe. Halafu mimi sijui kama hapo mtakapochukua kama niko hai. Sasa mtapataje pongezi yangu kama nimeshakufa,
Bora uwape hii pongezi ya robo ambayo wewe mwenyewe umeshuhudia.
ambayo mimi nimeishuhudia na wao wenyewe wanaifurahia na wengine wamezimia.
Pengine raha ziliwazidia.
Ndio maana tunasema hata sisi mara ya kwanza tunaingia robo finali, unajua tulimfunga nani?
Nikumbushe mzee wangu.
Mara ya kwanza tunaingia hatua ya robo finali kama si Nkana Red Devils ama AS Vita, sawa eh? Tulifurahi sana sana tu, tulifurahi na tulishangilia. Lakini mara ya pili hatukuwa na furaha kama ile ya mara ya kwanza. Mara ya tatu ndio kabisa, mara ya nne ndio kabisa, tunaona kawaida tu. Na ndio maana tumeweka malengo ya kwamba sisi kutoka hatua hii tunataka kufika hatua ya nusu.
Na imekuwa ni kilio kwa wanasimba wengi kuona sasa inavyokaa.
Na wala sisi tukiingia nusu sio bonus kama wao wanavyosema kwamba kuingia robo ni bonus.
Ni malengo ya Simba.
Ni malengo ya Simba. Wao kumbe wako kwenye bakti.
Malengo yalikuwa ni makundi, klabu bingwa
Malengo yalikuwa makundi.
wameyavuka.
Wameingia na wamevuka. Sasa hapo wanakuambia ni bonus. Sisi sio bonus tukiingia nusu. Yaani ndio lengo letu kuingia nusu fainali. Si umeelewa? Kwa hiyo wao wataendelea kuweka mabango kwenye minara, kwenye wataendelea kuweka nini? Leo nimepata mtu mmoja anasema tunataka kujenga picha pale ya Pacome Zouzoua,
Na linazungumzwa sana hilo na wanayanga.
kwa sababu vitu vile alivyovifanya havijapata kutokea nchi hii. Sasa siku ile ambapo anadhalilishwa kipa wa ile timu ya Nigeria nini ile kati ya timu gani ile ambayo Chama alikuwa anamdhalilisha yule kipa
Klabu bingwa
kwenye klabu bingwa, yes, kwenye klabu bingwa mwaka juzi
mwaka juzi
au mwaka majuzi, wakati Chama anamdhalilisha kipa wa timu moja ya Nigeria ambayo alikuwa anacheza huyu Isandala, sawa, ya Nigeria. Sasa siku anamdhalilisha hawakuona wengine. Kwa hiyo wakati huu wao wana namna ya kuzungumza kila namna, lakini sisi tulipokuwa tunawaeleza miaka 5-6 iliyopita ile, mpaka tunatangaza kwamba hata aje Real Madrid, hata aje Barcelona, hapa anakufa, walikuwa wanatubeza. Sasa hivi wao ndio wanaiga slogan yetu, wanakwambia hapa sio yule, hakuna timu yoyote Afrika itakayoweza kutusumbua sisi, si umenielewa? Kwa hiyo mapato huleta majivuno, kipato huleta majivuno, na hasa kwenye mpira.
uleta majibu. Kuwafunga Waarabu kumewapa hali ya kujiamini kuona kwamba yoyote atakayekaa mbele yao basi shughuli wanaweza kuimaliza vyema kabisa.
Hata kwenye shirikisho waliwahi kumfunga Mwarabu, hata kwenye shirikisho walimfunga Mwarabu. Ila sasa tunachowaonya wasitukane mamba kabla hawajavuka mto. Methali hizo zinasema wafanye subra, wacheze hatua ya robo, kwa sababu robo ni mtoano. Watakapoingia kwenye hatua hiyo ya nusu fainali ndio wanaweza kujinasibu sasa kwamba hapa tuna lengo la kufika fainali.